Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumbale Babas, mwandishi msomi. Leo hii tunajikita kwenye anga ya kisheria pia kwa ajili ya kupata ufafanuzi wa kile kinachoendelea kwa wabunge 19 ambao hadi hivi sasa wanafahamika na kutambulika ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku chama ambacho anakiwakilisha cha Demokrasia na Maendeleo kidai kwamba kimesha wapa mkono kwa heri kwa maana ya kuwafuta wanachama. Wabunge hao wakaenda mahakamani na kufungua kesi kwa ajili ya kupinga wao kuvuliwa wanachama. Jana mahakama ikatoa maamuzi ambayo kwa kiasi kikubwa watu wengi hatufahamu kitu gani ambacho kilijiri, kesi ilikuwa inahusiana na nini, baada ya kesi je, kitu gani ambacho pia kitakuwa kinawahusu hao wabunge 19 pamoja na chama chao. Japo kwenye mitandao ya kijamii kuna watu wanaofurahia, kuna watu wanaopongeza, kuna watu ambao wanatoa maoni tofauti tofauti. Global TV tukaamua tumtafute mwanasheria Wakili Edmund Ngemela atueleze, je, kitu gani kilijiri mahakamani? Ilikuwa ni kesi dhidi ya nani? Na baada ya kesi hiyo, je, sheria inaeleza nini? Huyu hapa tumsikilize.
Kwa majina naitwa Edmund Ngemela na nashukuru kwa kuniuliza hilo swali. Kimsingi ni kwamba wabunge hawa 19 ambao ni wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wao walifungua kesi katika Mahakama Kuu ya Tanzania Masijara ya Dar es Salaam wakipinga kitendo ambacho cha chama chao kuwavua wanachama. Walienda Mahakama Kuu wakipinga ule mchakato wa kuwapinga. Kwa hiyo kesi yao kwanza ilikuwa ni dhidi ya bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, alafu Tume ya Taifa ya Uchaguzi na mwanasheria mkuu wa serikali. Mwanasheria mkuu wa serikali anaingia kwa sababu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sheria inaelekeza panapokuwa na taasisi yote ya serikali inashtakiwa, basi mwanasheria mkuu wa serikali anakuwa ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo kesi yao ilikuwa ndio hiyo. Na kesi yao ilikuwa ina lengo la kutaka mahakama, walikuwa naomba kibali cha mahakama au tunasema ridhaa ya mahakama ifanye iwaruhusu sasa waweze kufungua shauri la msingi alafu la kupinga ule mchakato mzima ambao uliwapelekea wao kuvuliwa wanachama. Kimsingi tunasema walikuwa naomba kibali kwa sababu kwa kawaida kuna vitu ambavyo kisheria tunaviita quasi judicial body, yani vyombo ambavyo sio vya mahakama lakini vimepewa mamlaka kisheria kutoa maamuzi ambayo yanaweza yakawa yana mchango au yanalingana na mahakama. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema chombo cha pekee ambacho kinatoa haki au kinaamua haki za wananchi ni mahakama. Lakini katiba hiyo haimaanishi kwamba vyombo vingine ambavyo sio mahakama havina mamlaka ya kufanya nini, ya kutoa maamuzi yanayohusiana na haki. Sasa endapo inatokea kwamba kuna vyombo ambavyo vinatoa haki au vinaelekeza haki za watu kuamuliwa kabla ya kufika mahakamani. Kwa mfano kama swala la kuvuliwa wanachama au kujua mtu ni mwanachama, kwa katiba ya vyama hivyo vya siasa vinaruhusu michakato ya ndani ya vyama vya siasa kufanya maamuzi au kudetermine wanachama wao. Sasa endapo inatokea hivyo na mchakato unafika mwisho, mahakama, mtu yule ambaye hajaridhika anaweza kaenda mahakamani kuomba mahakama ifanye ipitie. Sasa kuna kitu kimoja ambacho watu wakielewe na ndicho ninachotaka pia kukifafanua. Haki ya kushtaki sio ya moja kwa moja. Yaani sio kwamba mtu anakuwa na haki ya moja kwa moja kushtaki mahakamani. Kwanza ndio tunasema kwanza unaomba kibali. Na mahakama ni lazima ujenge hoja za msingi kwa nini mahakama ikuruhusu, wakati Huku nyuma vyombo vingine labda vyombo mbalimbali au katiba, kwa mfano vyama vya siasa imetoa mchakato unaweza kusikilizwa na chombo cha kwanza, chombo cha pili na cha tatu. Sasa ni lazima ujenge hoja za msingi kwa nini mahakama ikuruhusu. Endapo mahakama imepitia, yani tunasema umeomba leave kwanza, na mahakama ikaona kwamba kwa kweli hoja zako ni za msingi. Kwa mfano unaweza ukawa na hoja kwamba hukupewa haki ya kusikilizwa, au vyombo ambavyo mojawapo ya hoja ambazo zinaweza kuwa ni za kuidhinisha mahakama ikupe kibali sasa ndio ufungue kesi ya msingi, ni kwamba unaweza ukasema labda chombo ambacho kiliketi akikupa nafasi ya kukusikiliza, au chombo ambacho kilikuwepo kilikuwa kinasikiliza wajumbe wake wa ile walikuwa hawajatimia labda akidi, au unaweza ukasema kunaweza kuwa kuna hoja kwamba kwenye vile vyombo ambavyo vilikusikiliza wewe labda rufaa hawakukupa nafasi ya kukata rufaa, walikunyima. Kuna hoja kama hizo, mahakama inakaa chini inasema kweli katika hatua kama hii kweli kuna haja ya kukuruhusu sasa ufungue shauri. Kwa hiyo kesi ilikuwa pale pale mahakamani ilikuwa ni kwamba kwanza wanaomba ruhusa ya kufungua kesi. Kwa hiyo mheshimiwa jaji angewaruhusu sasa, ndo angekuja sasa kuomba, ndo angefungua kesi sasa rasmi. Sasa hoja niliona tu nijenge msingi ili watu waelewe jambo ambalo lilikuwa lipo. Kwa hiyo kwanza ilikuwa kesi kabisa. Na hata kwa mfano hata kama kwa mfano mheshimiwa jaji angewapa, bado wangetakiwa kufungua kesi nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ndo angeona kuna msingi kumbe. Kwa hiyo jaji anajaribu kuangalia kuna msingi kumbe. Kwa sababu kama vyombo vingine vimeshapitia, usio wanakuja mahakamani kusumbua tu. Ndio maana wanataka kuona kusikiliza kwa jicho. Kwa hiyo kesi ilikuwa ni ya namna kama hiyo. Sasa nikija kwenye msingi wa swali lako na msingi ule,
Hebu weka hapo vizuri, kwa sababu kesi haikuwa kesi, lakini pia ukasema kwamba kesi ilikuwa katika namna hiyo. Hebu fafanua vizuri hapo,
yaani ninachotaka kusema ni kwamba kesi za namna kama hii zina hatua mbili. Hatua ya kwanza ni ya kuomba kibali au tunasema unaomba leave.
ambayo hatuiiti kesi hiyo.
Ni kesi, lakini ndio maana tunasema, yani ninachotaka kusema ni kwamba vyombo tayari vimeshasikiliza, vimeshatoa maamuzi. Sasa unapotaka kuja mahakamani lazima ujaribu kuitaarifu mahakama, kuionyesha kwamba jamani, nagonga hodi, ninaomba nagonga hodi nifungue kesi. Tofauti na kesi ambazo unaweza ukafungua moja kwa moja ukasikilizwa. Kesi za namna kama hii unaomba kwanza kibali cha kufungua kesi.
Kwa hiyo kina Halima hapo waligonga hodi, waliomba kibali.
Walikuwa wanagonga hodi ya kuomba kibali cha kufungua kesi. Sasa endapo jaji anaridhika au mahakama inaridhika kwamba sasa unapogonga hodi lazima ushawishi. Kwa nini unagonga hodi?
Kwa nini unaomba kuingia ndani?
Kwa nini unaomba uingie ndani ufungue kesi? Tofauti na kesi zingine ambazo unaruhusiwa kufungua moja kwa moja. Moja kwa moja unaomba kusikilizwa. Hizi sio haki ya moja kwa moja. Nimesema kwa nini? Kwa sababu kuna kitu inaitwa quasi judicial board, kwamba kuna vyombo vingine tayari navyo vina mamlaka ya kufanya nini? Ya kutoa maamuzi, na vinaruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Ndio sasa kwa kesi hawa tayari ukifuata ule mchakato na ukisoma ni kwamba wanaonyesha kuna vyombo tayari vilikuwa vimeshakaa, vimeshapitia na kadhalika. Sasa unapotaka kwenda mahakama isitake kuingilia, mtaratibu unawekwa ili usitake kuingilia maamuzi na kadhalika. Sasa unaweza ukarushwa nje siku ya kwanza, mahakama inaweza ikasikiliza ikaona hakuna haja ya kusumbua mchakato wa vyombo vile ambavyo vilikuwa vimekaa, ambao tunaitwa quasi judicial board. Sasa endapo mahakama inaridhika sasa kwamba namna yako ya kugonga hodi ni nzuri au sababu unazozitoa zitaishawishi mahakama kukusikiliza, ndio itakupa kibali sasa, ndio utafungua kesi yenyewe. Na ikumbukwe hata kama mahakama ikisikiliza, mahakama haiwezi kurudisha, haiwezi kuvilazimisha vile vyombo. Kwa mfano, mahakama hata ikigundua utaratibu wa kumuondoa wanachama kwa mfano ulikosewa, mahakama itafuta utaratibu ule, itaelekeza utaratibu unaofaa kwa mujibu wa sheria ufuatwe. Kwa mfano, kama akidi haikutimia, mahakama itakapokuwa inazungumza ile hoja, zile hoja ni kwamba itafuta sasa, akili za kawaida zinakuelekeza sasa ufuate Hata wewe uliokosea, ambao ni kile chombo chenye mamlaka ambao tunasema sio chombo cha mahakama, lakini tu kina haki ya kutoa maamuzi. Sasa kirekebishe yale makosa ya kiufundi ambayo ilikuwa imeyafanya. Sasa katika kesi hawa walipofika hapo mahakamani, upande wa pili ulikuwa umeleta hoja na zilikuwa tano, lakini hoja za msingi ni kwamba hawa walishtaki watu ambao walikuwa sio. Sasa sheria inaelekeza kwamba sheria inasema kwenye vyama vya ziko taasisi ambazo ziko chini ya kabidhi wasi mkuu wa serikali, na moja hapo ni vyama vya siasa. Sasa vyama vya siasa vyote vinashtakiwa, kuna ile sheria ya kabidhi wasi mkuu wa serikali. Sasa moja ile sheria ni kusajili wadhamini wa hizi taasisi. Sasa wao badala ya kushtaki baraza la wadhamini wa hiyo taasisi ambayo ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wao wakashtaki bodi. Sasa ilikuwa ni kosa tu la kiufundi ambao sometimes unaweza kusema ni slipping of the pen, au ni ile mtu alikuwa na nia pengine labda katika haraka akaweka ndivyo, lakini sasa ndio hivyo yaliyotokea yametokea. Kwa hiyo ni mtu anaweza akafikiri akasema mtu huyu alikuwa na nia fulani, lakini pengine ndio hivyo amekosea, si ndio? Na hoja zilikuwa nyingi. Zingine jaji aliona kwamba kwa sasa hivi kwa wakati huo uweze kuziamua, yani ukaziamua kwa maana yule ukinzani wa kisheria, yani kuziamua kwa sababu kwanza inahitaji ushahidi wa kudhibitisha kwamba ni kweli ama sio kweli. Kwa hiyo jaji mwisho wa siku akaona kwamba kesi ya hawa Halima James Mdee na wenzake 18 ilikuwa ina mapungufu ya kisheria. Sio kwamba ilikuwa ina maana. Siwezi kusema jaji hakujikita kujadili kwamba kesi yao ina maana au haina maana. Ila alisema zile taratibu ambazo zilikuwa zinatakiwa, labda za ufunguaji, labda zile nyaraka ambazo zinatakiwa ziambatane na ile kesi inapofunguliwa na vitu kama hivyo, labda na ile kwamba ashtakiwe nani, vilikosewa. Sasa baada ya kuziona ndo jaji akairusha nje. Sasa kuirusha nje ndo tunaisema ku strike out. Sasa baada ya kuirusha nje watu hawa wabunge hawa kama bado wamegasirika na maamuzi yaliyofanywa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wanaweza wakafanya utaratibu mpya wa kisheria kwa maana ya kurekebisha hizi kasoro zilizojitokeza, wakaenda kugonga hodi tena katika mahakama na wakaendelea na usikilizwaji.
Bila kukata rufaa?
Kukata rufaa hapana, kwa sababu maamuzi haya yaliyotolewa na mheshimiwa jaji hayaruhusu ukate rufaa.
Ni kukosewa tu kwa taratibu ambazo walizolalamikia za kufaili kesi.
Ni kukosea kwa utaratibu za kufaili kesi. Kwa hiyo ufundi au ushauri, yani njia sahihi katika hali kama hiyo ni mtu kurudi nyuma kuangalia wapi alikosea, na kwa sababu uzuri kuna mheshimiwa jaji ameshaonyesha zile, amesha point out yale matakwa, yale mambo ambayo yalikuwa na shida, na mengine pia yalionyeshwa kwa mtu kama sasa anataka kwenda vizuri na kuwasaidia, kwa sababu kuna mengine ambayo yalikuwa yanalalamikiwa. Nafikiri ni wakati mwafaka kwa mtu kuyarekebisha yale mapungufu, then wanarudi tena kwenye uwanja wa mapambano. Haki pale hawajanyimwa haki wala haki haijamuliwa, kwa bado wana haki na wanaweza kwenda mbele tena.
Na kwa mujibu wa sheria, labda haya makosa yaliyofanyika, yani katika hatua hii, hizi tusitafsiri kama makosa, tunasema hizi udhaifu, makosa ya kiufundi, udhaifu ambao umeonekana katika hayo mashtaka, anaruhusiwa au anaruhusiwa kufungua mara ngapi katika makosa hayo?
Tunasema makosa ya kiufundi.
Labda wakifungua nyingine ikiwa na makosa tena ikatupiliwa mbali, wanaweza kufungua nyingine ikatupiliwa mbali, ama kuna ukomo wa kufanya makosa katika kugonga hoja?
Sasa hapa kinachotakiwa ni umakini wa watu ambao wanatafuta haki za watu.
Kwa sababu tafsiri yangu ni kwamba isije ikatafsiriwa kwamba Halima na wenzake Wanafanya makosa wanayoyajua, lengo ni kuvuta muda kuelekea uchaguzi mkuu, kwamba waje wafungue nyingine wa prolong muda.
Sidhani kama hoja inaweza kawa ndio hiyo, kwa sababu wenye kukalia kutikavu ni upande ambao unafanya makosa, kwa sababu obvious wao ndio wanaokimbia mahakamani kwenda kuomba mahakama ifanye iwasaidie. Sasa katika mfumo kama ule, mimi naamini swala hizi la makosa ya kiufundi linaweza likajitokeza. Sasa pengine inawezekana ni mwandaaji au yule aliyekuwa anaandaa ili shauri lao alikuwa anafanya kulingana na tunasema au pressure ya mazingira alikuwepo wakati ule.
Watu walitarajia leo wasiwaone bungeni kutokana tuna kile ambacho kiliamuliwa jana na mahakama, lakini leo wameonekana bungeni. Hili nalo kisheria na kiutaratibu pia likoje?
Siwezi kulisemea hilo, mimi binafsi siwezi kulisemea hilo kwa sababu swala lao lilikuwa mahakamani, na pengine huwezi jua labda hata sasa hivi wamesharudi wapi, wamesharudi mahakamani. Unajua, katika hali ya kawaida mtu yoyote ambaye analalamikia kitu chochote au anakuwa na kitu chochote anakilalamikia, ni vema ukamsikiliza na ukafanya hatima, kwa sababu ukumbuke watu hawa bado wao wanatumaini na mahakama, na mahakama ndiyo chombo cha mwisho. Mimi nafikiri kuna haja ya kuwapa nafasi ya kusikiliza. Nafikiri hivyo. Sasa swala la wakoje bungeni au nini, hizo ni sheria zingine ambazo kwa hapa siko nazo kwa maana ya kuzisemea au kuzitafsiri au kufanya chochote kile. Hapa nazungumzia hichi ambacho nimekiona, nimejaribu kupitia yale maombi namba 16 mwaka 2022 ambayo alikuwa nimeyasoma Mheshimiwa Jaji, nikagundua kwamba hicho nilichokiona.
Mwisho kabisa, swali la mwisho, tupate ufafanuzi mzuri. Kuna watu wanasema kina Halima na wenzake wamemwagwa, wameshindwa mahakamani kwenye kesi. Hiyo lugha ni sahihi kusema wameshindwa kwenye kesi
Sasa tafsiri ya kushindwa ni mtu ambavyo anaitoa, kwa sababu sasa huwezi kumlazimisha mtu aseme kushindwa kwake ni nini na kufaulu ni nini, kwa sababu vyote hivi viwili ni lugha ambazo kila mtu anazitumia kwa wakati wake.
kisheria?
Kitu ambacho naweza nikakisema ni kwamba kesi waliokuwa nayo pale haiko mahakamani, mizi haikwenda sawa na walivyotaka. Hiyo ndio lugha ambayo naweza kaisema. Lakini kwa maana kwamba tafsiri ya walichokuwa wanakitaka, yani tafsiri sahihi, yani ile kwenda kwenye msingi wenyewe. Unajua hapa tunazungumza vitu viwili, tunazungumza kwenda katika msingi wenyewe wa kuamua kwamba hii ni mbivu na mbichi, hiyo ni kitu bado.
Na ni kweli kina Halima na wenzake hawakufungua mashtaka kuomba mahakama iwalinde waendelee kuwepo bungeni?
Sasa nafikiri hapa kulikuwa kuna vitu viwili. Kama utakumbuka, kulikuwa kuna kesi ndogo ya msingi ambayo tunasema ni zuio, na pia kulikuwa kuna hii kesi ambayo Mheshimiwa Jaji alikuwa ametoa. Technically unapo kesi kubwa hii kubwa inapodondoka, hata ile zuio linakuwa limedondoka. Sasa yani hivyo ndio hali halisi ilivyo, kwa sababu hii ama maamuzi madogo ya zuio au yalikuwa yanatoa status quo, yalikuwa yanaangalia kesi ya msingi ambayo ilikuwepo. Sasa ukishakata mti basi na matawi yanafanya nini? Yanadondoka. Hiyo ndio tafsiri sahihi ya sheria, si ndio? Sasa wao wanaweza wakarudi tena mahakamani.
Na kwenye maombi madogo yalikuwa ni nini kwenye hayo?
Maombi madogo ni walikuwa naomba status quo, hali ibaki kama ilivyo, yani waendelee kuwa bunge mpaka shauri lao ambalo litakuwa limekamilika.
Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Raskole Babas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao.
Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.